Serikali yetu imekuwa na utaratibu huu wa kuwa na kambi za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi katika mikoa mbalimbali kwa kutumia wataalamu wake kutoka halmashauri za wilaya na vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa utaratibu huu leo tunashuhudia madaktari bingwa na bingwa bobezi wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Ruvuma. Ni ukweli usiopingika kwa huduma hii ni muhimu kwa jamii yetu, hasa kwa vituo vinavyotoa huduma katika ngazi ya afya ya msingi. Hivyo matarajio yangu ni kuwa uwepo wenu katika kambi hii utatoa nafasi kwa wananchi wetu kupata huduma stahiki kama ambavyo imebainishwa kuwa kila hospitali ya halmashauri itapokea seti ya madaktari bingwa watano katika maeneo yafuatayo. Kwanza, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na ukunga. Pili, daktari bingwa wa magonjwa ya watoto bobezi wa watoto wachanga. Lakini pia madaktari bingwa wa upasuaji ambao ni bobezi wa mfumo wa mkojo, lakini pia daktari bingwa wa usingizi na mwisho daktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Wataalamu hawa sina shaka kazi yao wataifanya kwa ufanisi mkubwa. Hii ni kutokana na kuwa serikali yetu imeboresha upatikanaji wa vifaa tiba na hivyo huduma zitakazotolewa zitakuwa kamilifu. Kwa sasa huduma za afya zinaendelea kuboreshwa ikiwemo ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya kwa gharama ya takriban shilingi za Kitanzania bilioni 18.721, ambapo miradi iliyokamilika inajumuisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa, ujenzi wa hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati. Miradi mingine ni ukarabati wa hospitali kongwe ya halmashauri ya wilaya ya Tunduru, halmashauri ya mji wa Mbinga na ujenzi wa majengo ya huduma za dharura EMD.
Katika mambo yote ambayo wanafanya binadamu sisi, kitu cha kwanza na ni muhimu ni afya. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ametambua umuhimu wa afya za Watanzania na ameona kuna umuhimu kuwatumia madaktari wa Kitanzania. Hongereni sana madaktari. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaona dhahiri shahiri utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025 inatekeleza kwa vitendo, na hii itatuondolea maswali mengi kwa wananchi, kwa sababu nyinyi madaktari bingwa tayari mmewafikia wananchi vijijini.